Nimekuja na kero moja na malalamiko kwa ajili ya kijana wangu, kitendo alichofanyiwa hapa hakijaniridhisha. Jana nilifika magereza kumuona, nikaambiwa hayuko.
Amefanyiwa nini?
Amepigwa sana na mapolisi, aligombana sijui aliye ni dereva wa aisi hapa, alikuwa anagombania abiria. Sasa yule kondakta yake baada ya kugombania na kondakta mwingine, kuna askari akawa amekuja amevaa kiraia, anaitwa Ali Bakari Kondo.
Samahani, kijana anaitwa nani?
Sasa wakati wanagombania ndo akatokea huyo askari akamshika, kumshika akawa anampiga, kumpiga, wamempeleka wamempiga sana. Jana ndo baada ya kupata taarifa huko Korogwe, jana nimefika Korogwe pale magereza, wakaniambia yuko amepelekwa gereza moja huko mbali sana, nauli shilingi 15,000 nilitumia kwenda. Mheshimiwa, nimekutania mtoto wangu baya. Mheshimiwa, nisaidie. Wewe mwanangu, nisaidie, nisaidie baba, mtoto wangu amevunjwa, ana shida, ni hawezi hata kufanyaje.
Pole, usilie, usilie.
Alipigwa sana huu mguu, alikuwa amepataga ajali una chuma, lakini wameuvunja tena, yuko kule anateseka. Babangu, unaangalia ni pressure toka nimekuja na vimba jana, mkuu wana jela jana ndo amenisaidia leo.
Pole. Pole, itaisha hilo, pole.
Yaani yuko kule babangu ameambiwa sijui amehukumiwa, yaani siku hiyo kitendo cha kuchukuliwa na kupigwa na kupelekwa mahakamani na kupelekwa magereza kahukumiwa miezi 7 siku hiyo hiyo saa hiyo hiyo.
Alipigwa tarehe ngapi? Akahukumiwa tarehe ngapi? Ameingia magereza tarehe ngapi?
Tarehe ile sikumbuki, maana mimi niko Arusha mwezi wa 6.
Alipigwa mwezi gani? Ehe.
Kwa hiyo kule ameshatumikia sasa miezi 3 kasoro. Jana baada ya kufika huko ndo nimekuta ana miezi 3 kasoro ili amalize mitatu. Yule bwana jela kule akaniambia, mama, faini yake kama ameshatumikia adhabu, otherwise ungekuwa na 60,000 uende kule magereza kuandikia uende Kabuku ili ukamtolee hiyo kama dhamana. Asubuhi narudi kule wananiambia hapana, amepewa faini ya shilingi 100,000 baada ya kutoka akitumikia adhabu ya hiyo miezi 7. Lakini mheshimiwa, nimefika hapa leo asubuhi baada ya kutoka kule magereza, nimekutana na vijana, kila kijana anaambia mama, Ali hakuwa na makosa, Ali ameonewa, jamani, mwanangu anakufa mheshimiwa.
Ndio.
Mtoto wangu ana hali mbaya baba, mtoto wangu anaumwa, ule mguu na chuma tena wamempiga. Hata kama ana makosa, mimi najua polisi analinda raia na mali zake. Na kijana alimwambia tu, akamwambia ondoka hapa, akamwambia bro, mimi niko kazini natafuta riziki, kama unaingia kwenye gari ingia, achana na mimi. Basi ndio kosa akashika na kupiga kijana. Nisaidie mwanangu, nisaidie mtoto wangu atoke huko kwenye mateso kule, aende hata hospitali. Nisaidie babangu, mimi natoka Arusha, nimekuja naumwa kwa ajili ya kuangalia kijana. Jana nimesaidiwa na watu wa Korogwe huko, sijui wanaita nini huko, walimtoa hapa na tena hapa anaambiwa huko apelekwe apewe adhabu kali sana
Yupo gereza gani? Nakuuliza, yupo gereza lipi?
huko Korogwe unapita sijui wanaita nini, kwa nini huko, mimi hata majina ya huku siyajui.
Si umeshafahamu hata jina lake?
Hiyo jina ndio wanaita nini jamani huko kijana? Ukitoka Korogwe unaingia ndani ndani hiyo gereza, kuna ilikuwa ni kambi ya mkonge huko, kuna mkonge huko.
Alihukumiwa mahakama ipi?
Sijui sasa mahakama ni ipi, ni hapa hapa Kabuku nafikiri. Leseni yake imepotea, hela yake imepotea, kila kitu kimepotea.
Na alipigwa kwa kosa gani?
Anaambiwa amebishana na maaskari, maana walivyomnani pale eti kwa nini hakutaka kwenda kituoni wakati wanagombania huyo abiria.
Kwa kubishana tu akapelekwa mahakamani magereza.
Yaani ndio hiyo tu babangu, hata ukipita ukiuliza wananchi, mimi ndio nilivyofika leo wananiambia hivyo.
OCD mlifahamu?
Sina taarifa kamili, lakini kwa kuwa mkuu wa kituo hapa yupo, anaweza akatupa chochote kuhusiana na hilo.
Angalau.
Hilo shauri alikuwa Inspekta Bitamale, aliwakamata watuhumiwa.
Ndio.
Alinipa taarifa kwamba alishafika mahakamani na
Msilazimishe.
nasema ni kwamba ni kweli alikamatwa mtuhumiwa akafikishwa mahakamani, kesi ikaendeshwa pale ikahukumiwa na kaenda gerezani.
Ndio. Kwa kosa gani? Nataka kujua kosa alilopelekewa mahakamani mpaka kwenye magereza.
Hapo ibidi nifuatilia, sikufuatilia, lakini mimi nilipewa taarifa hizo na Inspekta Bitamale.
Sawa, unajua, unasikia?
Ndio.
Yaani wakati mwingine unatakiwa wewe ufuatilie, kwa sababu wewe ndio mkuu wa kituo.
Sawa sawa.
Wakati mwingine sio wote wanaokwenda magereza wana hatia.
Sawa kabisa.
Wengine wanakwenda magereza kwa kuonewa, wengine wanakwenda magereza kwa kubambikwa kesi. Na mimi nisingependa jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana, lakini tuangalie vizuri katika utendaji wetu. Isitokee mtu amekwenda magereza kwa kuonewa. Sasa kama amepigwa tu kwamba alikuwa anakataa kwa maelezo ya huyu mama, sasa kupigwa tu anakwenda magereza au kuna jambo lingine?
Kwa taarifa ambazo anipa Inspector Vitamali ni kwamba yeye kuna kugombea abiria kama alivyosema. Alipomchukua ndio kituoni akakataa. Ndio toka hapo akachukua akafungua kesi, mimi kipindi hicho sipo. Baada ya kujipa taarifa alishaenda mahakamani na mahakama ishaamua.
Mahakama ipi?
Mahakama mwanzo Kabuku.
Mahakama ya Mwanzo Kabuku.
Ndio.
Sawa. Mama, nilipokea hilo. Usije una jambo la kusema? Mwambie wananchi.
Kwanza mheshimiwa, napenda kusema kwamba nitafuatilia ili niweze kufahamu undani wa hili tukio na tutatoa mrejesho. Lakini kama nilivyosema awali, nitaka nitoe maoni kwa ujumla. Nakumbuka wakati kulikuwa kuna shida pale stendi ya Handeni, na ulitoa maelekezo kwamba zifanyike operation, watu wanaosumbua abiria ambao mara nyingi wanapokuwa wanavutavuta wanawaibia. Operation ile ilielekezwa sio Handeni tu, ifanyike maeneo yote ikiwemo Kabuku. Hivyo basi, na mtu anapokamatwa anapelekwa mahakamani. Mahakama ni chombo huru, kesi inasikilizwa, ushahidi unatolewa, mahakama inapima. Kama amepelekwa pale na amehukumiwa, basi hali halisi ndio hiyo. Lakini mheshimiwa, tutafuatilia tuweze kupata kwa undani. Asante.
Baada ya muda gani mtanipa jibu?
Kesho asubuhi mheshimiwa.
Mama, nadhani mmesikia eh? Kwanza pole. Pole sana. Nitoe rai kwa wananchi. Jeshi la polisi ni la kwenu. Linawasaidia sana, ndio maana mna amani. Na jeshi la polisi pia likifanya kazi kwa weledi mkubwa, wananchi hao watakuwa na amani kubwa sana. Sasa kwa jinsi scenario jinsi ulivyonieleza hapa ya kwamba aligomea tu askari akapigwa akaenda mahakamani mpaka magereza ya miezi 7, kuna jambo la kufuatilia zaidi. Ndio maana nimemwagiza hapa OCD afuatilie ili kusudi kesho unipe jawabu ya hili jambo.